Habari ndugu zangu, habari za muda huu popote mlipo, ni yule ndugu yenu Juma Omari Sharifu almaarufu Alkasusu. Ni katika mwendelezo wa kuelimishana, kukumbushana katika masuala mbalimbali ya kijamii. Nipo hapa katika kuwaelimisha vijana wenzangu. Nazungumza na vijana kwa sababu vijana tukitumika vibaya tunaharibu maendeleo. Vijana tukitumika vizuri tunajenga maendeleo. Sasa nipo hapa kuwatahadharisha vijana wenzangu, tusikubali kutumika vibaya ili kuharibu maendeleo. Haya maendeleo ambayo yapo ni vijana waliohusika kuyajenga, kuyaleta, na sisi tukitumika vibaya tutaharibu maendeleo. Na maendeleo haya tukiharibu, kuyajenga tena itachukua muda mrefu sana kuyajenga tena. Kwa hiyo na saa zangu kwa vijana, tuendelee kuiunga mkono serikali, serikali ambayo iliyopo madarakani kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya sisi wenyewe. Maendeleo hayana chama, maendeleo hayana vyama. Kwa sababu moja, ukienda katika kituo cha afya, ukienda kwenye zahanati, ukienda hospitalini kwenda kutibiwa, hawakuulizi wewe ni chama gani, hawakuulizi itikadi ya chama chako, bali wanakuhudumia. Hayo ndiyo maendeleo. Kwa hiyo tusiye tukathubutu kuharibu maendeleo yetu. Athari ambayo itayotokea itakuhusu wewe, mimi na familia yako na familia yangu. Sasa je, tuharibu maendeleo, tuathirike au tuungane kwa kuendeleza maendeleo? Baadhi ya wanasiasa wanatuongopea kwamba hakuna maendeleo, hakuna kitu kilichofanyika. Si kweli. Miaka 60 na sasa tuko 2020. Je, ni yale yale? Jibu hapana. Viwanda vilikuwa vichache, viwanda vimeongezeka. Vituo vya afya vilikuwa vichache, vituo vya afya vimeongezeka. Hayo ni maendeleo. Shule za msingi zilikuwa chache, leo shule nyingi za msingi zipo. Sekondari zilikuwa chache, leo ziko nyingi sekondari. Vyuo vikuu vilikuwa vichache, leo vyuo vikuu viko vingi. Hayo ndiyo maendeleo. Kwani maendeleo ni kupiga hatua moja kwenda nyingine. Ni hayo ndio maendeleo. Mfano wewe mwenyewe au mimi, sikuwa na simu nikanunua simu, hayo ni maendeleo. Ulikuwa huna chumba ukapanga chumba, hayo ni maendeleo. Ulikuwa huna nyumba ukajenga nyumba, hayo ni maendeleo. Ulikuwa huna gari ukanunua gari, hayo ni maendeleo. Maendeleo ni kupiga hatua moja kwa nyingine. Kwa nchi imepiga maendeleo makubwa. Leo unasafiri kwenda mkoa wako kwa masaa machache, lakini uko nyuma unasafiri kwa muda mrefu. Hayo ni maendeleo. Kwa hiyo tuwapuuze wale ambao wanasema eti mpaka sasa hakuna kilichofanyika, hakuna maendeleo. Si kweli. Maendeleo yapo, yamefanyika kweli kweli. Kwa hiyo jukumu lako ya kijana ni kuungana serikali iliyo madarakani chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza maendeleo yaliyofanyika. Mheshimiwa Rais anatupenda sisi vijana. Ameianzisha wizara mpya, wizara ya vijana, kwa ajili ya kushughulikia kero za vijana. Mikopo ya halmashauri vijana tunapewa. Hasa wewe kijana unalalamika kitu gani unalalamika? Tusikubali kuongopewa. Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kweli kweli, kubwa kweli kweli katika nchi yetu. Namtakia heri katika maisha haya.
Mungu amwepushe maradhi, Mungu amwepushe kila hali, kila baya. Mungu apambane, Mungu atufanyie upesi katika nchi yetu, Mungu atulinde na hasada, husda, Mungu aepushe na migogoro, Mungu atupishie na kila baraa. Amina.